Na wafuasi wangu, kutoka leo nimeingia chama inaitwa People's Party of Kenya. Jambo la tatu ndio tuendelee vizuri. The third thing, I am glad that the membership of the People's Party of Kenya wamenipea nafasi na wakanieleza tukifanya mambo ambayo tunafanya kwenda mbele, wameniuliza kwa sasa tuongoze hiyo maneno, na mimi nimeitikia hiyo mwito. The third thing, as all the membership of the People's Party of Kenya, we have today joined the opposition. Tutulie, tutulie, tutulie. Haya, tutulie. Tutulie. Haya, tutulie. Tusikizane kwanza. Tusikizane kwanza. Jambo, the other point I want to request the Kenyan people. Tunasikizana? Mkiangalia viongozi wale watapeleka Kenya mbele from next year, I also ask humbly the people of Kenya, muangalie pia People's Party. Pia wao wako na viongozi wanaweza shikana mkono na wengine na tukomboe Kenya August of next year. I also want to say this. I have taken time to consult almost all the opposition leaders. I have sat down with Peter Munya. I have sat down with Honorable Martha Karua. I have sat down with Honorable James Orengo. You know my brother Sifuna is my brother. I have sat down with Honorable His Excellency Rigathi Gachagua. I have sat down with Honorable Kalonzo Musyoka. I have consulted even many others I could have forgotten. In fact, I want to confirm to you, I have had almost a year-long consultation with most of them, including almost for a whole year, Honorable Dr. Fred Matiang'i. And therefore, I want to say this, in all the people's tours, that is the People's Party tours, all the aspirants of the opposition are invited. Anytime. Wewe kama unatoka chama ambayo ni ya kukomboa Kenya next year, iko katika one chama yote ambayo inasema hii serikali imedhulumu Wakenya ya kutosha, na kwa sababu ya hiyo tamu yao ni moja peke yake. Ukisikia People's Party iko kwenu, unakuja tunakupea nafasi because we are all brothers and sisters. Na tutaangazia sana mambo ya kutrain aspirants katika People's Party. Aspirants wote wanasimama chama na katika diwani or MCAs, wale wanasimama katika MPs na zinginezo. I'll be at the forefront of offering them advice and mentorship and trainings so that as we recalibrate our country even up here, we also have credible leaders in our wards, in our constituencies, and in our counties. So I am for one united Kenya. All Kenyans, we cannot leave you behind. I'll be going across Kenya to many areas. Haswa mimi nitaenda Uasin Gishu County, na nitaenda Nandi County, nitaenda Bomet County, nitaenda Elgeyo Marakwet, nitaenda Kericho. Mnanitazama nyinyi wazazi wangu, kaka zangu, dada zangu, mimi ni kijana yenu. Mnajua kazi nilifanya tukisaidia hata rais mwenye amekalia kiti, na mkaniambia mimi ni kijana yenu. Nitakuja kuwaeleza kwa nini After tumefanya hiyo kazi yote, kwa nini tunaenda kidogo tu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anarushwa nje? Tunaendelea kidogo, Ndindi Nyoro nje. Tunaenda kiasi, Mheshimiwa Mohamed wa kule Pwani. Hayo mambo yote nitakuja kuwaeleza, kwa sababu tukifanya hii jambo lazima tusikizane, na nataka niwaeleze kwa kinagaubaga, because even you are our brothers and sisters. Tukikomboa Kenya tunawahitaji, na nimetaja hizo counties kwa sababu wako kwa roho yangu sana, na niko na jambo ya kuwaeleza. Niko na jambo hapa ya kuwaeleza. Tushikane mikono wote na hizo kaunti zote, kwenda Pwani, kwenda North Eastern, kwenda Nyanza, Mount Kenya region zote, hata zile sijataja, tushikane mkono tukomboe Kenya. Na hayo mengi, asanteni sana. Na sasa mtaniruhusu tuketi tafadhali. Mtaniruhusu sasa niite ndugu yangu Senator James Orengo atusalimie. January of 2028, lazima Kenya ipee watoto wa Kenya masomo bila malipo, tukianza na senior secondary schools, wasome bila malipo yoyote na wakuwe wanakula shule. Na nimefanya hiyo mahesabu na najua kwenye pesa itatoka. In our universities, we have a challenge. Mimi nimepata fursa, nimeitwa na university students, na nimeweza kuona ya kwamba the demographics are changing. Wale wanasoma. I have participated before in national campaigns, as you all know, na nikazunguka Kenya mzima. And through the lessons of campaigns and the lessons during governance, I have come to appreciate that it's actually easier to campaign than to govern. And I say so because as we participated in the campaigns last year, and I'm saying this in good faith, I realized even after we won that the real battle was not in the campaigns. The real battle was in the deliverables that Kenyans expected. And I have to say, at some point I was disappointed. And I'm saying this again in good faith, because we had a captain, and I always think that as you head forward as a leader, you must be crystal clear on where you are taking the people. Unfortunately, after we won, I want to be honest with Kenyans that we engaged in a lot of try and error. And